Kwamba ni kutoka Zacha Production Studio kama kawaida, Landi sokoni hapa ndo sehemu ambako tukurusha matangazo yetu bomba, lakini YouTube pale una subscribe Mafia Empire, unaweza kumtafuta kwa namba za simu ambazo zinaonekana ziko juu hapo. Episode ya 19 hii hapa wanaita Love Speed.
就这样吧。
Akampiga busu. Ilo busu lilimfanya Taiwei karatasi yake menyu ikaenda chini, au kadi ya menyu ile. Alijisikia vibaya sana kuliko mtu mwingine yote kwenye dunia hii.
演技真的需要加强。
Akamwambia nafikiri kwamba unatakiwa ufanyie kazi kuhusu masuala ya mambo haya. Haya mambo yameshatokea, unatakiwa uachane nayo.
哼，
Kuwa na limiti. Manake watu pia waliokuwa funga ndoa sometime hawanaga limiti.
不是他们。
Binti akarupuka kwamba wao ndo hawana limiti hawa, yaani wanavukaga mipaka. Karupuka, ile sauti iliposikika, dada akajificha. Hakuna mtu aliyekuwa amemuona. Watu wakaomba waondoke wale waimbaji, binti akae wapige diko diko wale chakula.
还说你们没有关系。
Alafu unasema kwamba hakuna kitu baina yako wewe na wao.
讲过了，
Unajifanyisha kabisa. Kama nishakwambia ni marafiki, mimi na wao ni marafiki. Sasa marafiki gani binti, kwa muonekano wako hivi, marafiki wa wapi wako hivi?
你知道就好。
Akame ni vyema kwa sababu umeshajua. Basi mimi narudi chumbani kwangu chap. Huyo Riki ni mdadisi, anataka ajue. Dada akajificha ficha asionekana, akatembea. Anaona jilasi. Riki akabaki anaangalia watu, akamcheki sana mtoto wa kike, akaona anateseka bure huyu. Shit. So jinshu wewe pumbavu. Muona mambo hayo. Ni kizaazaa. Basi alipigiwa simu na huyu dem akakata simu, hutaka uamini. Wala hakupokea mbele ya huyu msichana hapa. Huyo Taiwe alipiga simu, jamaa akakata.
宋智秀，搞定。
Sonjisu, unanikatia simu wewe? Ala. Dada akauliza nani huyo? Akamwambia mna kitu. Wewe kula chakula, jaribu hebu msusi kama uko vipi. Binti alishajua tu kwamba hapa kuna kitu. Mr. and Mrs. Sonjiu wanaonekana wana furaha sana.
还真少见。
Wako kupo.
刚送进。
Mimi siwezi kubaki hapa. Mr. Son ameomba kwamba watu waondoke, yeye abaki peke yake na mpenzi wake pale.
如果我现在进去跟他大吵大闹，他
Nikienda tagombana naye. Binti anapiga hesabu.
除非我更
Sasa tu labda awe na ushahidi mkononi kwake kabisa, ndio hapo itakaokuwa sawa. Huyu bwana piga picha paparazi maarufu, hutaka uamini, apitwage na kitu. Sasa hiyo gari yake ilivyoharibika mjomba, unaambia ametembea kwa mguu mpaka amekuwa na matege. Ushakuona kutembea muda mrefu kwa mguu, gari zikija zinampita, alafu akishangaa amechelewa kuomba lift. Hiyo ndio shida mapaparazi. Mara ya amegeukia kapita taksi hivi hivi, anakuja kushtuka imepita. Oya, Paparazi siku hiyo alilia. Maanake anatembea hapa mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya umbea, si mchezo. Mambo haya. Yaani anatoka Chuga mpaka Dar kwa ajili ya umbea kwa mguu. Au anatoka kwa Morombo huko, huko Rombo huko Tarakia kwa mguu. Anaenda mpaka huko sehemu za Mbauda huko Arusha kwa mguu kwa sababu ya umbea.
你刚刚不是说所有吃的都不是自己做的，所以我把这个烘焙屋借下来，看你想要。
Haya. Hapo hapo kwenye resort ambako jamaa alikokuwepo na huyu mwanamke, kuna sehemu inaitwa sehemu ya bakery. Hiyo sehemu ya bakery, hiyo resort ni kwamba ni hivi. Ukija na mpenzi wako hapo, unaweza kumleta hapa kama unataka kupikia chapati jinsi unavyotaka. So unajua chapati ziko nyingi, kuna chapati za kusukuma. Lakini watu wengine wanapendaga chapati za kusukuma ziwekwe mayai. Kwa hiyo ni oda yako. Unamfuata mhusika anauza hizo chapati, umwambie nikikupa mayai mbili chapati ya kusukuma, unaona eh? Au uniwekee mayai, anakuambia poa. Kwa hiyo hapa ni special request kwa watu wawili wapendanao. Unaona maombi yao, basi wanaruhusiwa tu kuja hapa. Huyo binti anachungulia ovyo muda wote utakaoamini. Yuko pale. Unaona eh? Anakula kwa macho tu. Sawa. Ni kizaazaa.
没关系啊，反正我对面包也有独特的情感。
I say, balaa.
叶修，你不是要请我吃生日蛋糕吗？生日蛋糕，我妈马上就买回来了，你们再等一下。你别骗人了啦，我们等好久了，而且我们每次来都没有看过你妈妈。对啊，运动会的时候你妈妈也没有来，我妈回家写功课了啦。你们再等一下，我妈就快回来了。祝你。
Basi hii ilimfanya huyu jamaa alikumbuka kwanza siku ile mama yake hakuja. Alikumbuka matukio mengi sana.
5个小餐包来参加我的生日 party，
Ni siku ya birthday yake, lakini mama yake hakuonekana.
被我画上笑脸，当然他
Siku ile alichora watu walikuwa haswa wana furaha nyuso zao. Anakumbuka ndio kitu alichokuwa amechora kwa vile vitu vya kula kula. Anafikiri kwamba leo
餐包是你生日派对中的 VIP，而我要为你做的，
birthday yako ilifanyika sehemu ya VIP, ndio maana umekuwa na kumbukumbu kubwa namna hii.
我还有准备
Basi nitakutengenezea silaha ambayo ni ya siri, ambayo ni ya muhimu. Sasa tufuate hatua ambazo ni za muhimu kutengeneza hii hapa.
面团。
休息来吧，
Anataka mtengeneze hivyo vitu ambavyo anasema kwamba vilikuwepo kwenye special day ya siku ya kuzaliwa kwake. Siku hiyo. Unaona bwana? Yeye kama chaya jamaa kagongwa, mambo ya kuchungulia kuchungulia kula chabu, mambo mabaya.
快到了。
Binti amegongwa. Sasa hilo nalitafuta huko nje alipo. Imemgonga Shilawadu huko. Yule binti alikuwa anakula kula chabu, anataka ajue kinachoendelea kwamba ni kitu gani. Basi wanatakiwa watengeneze nyingine tena haraka. Walishakanda nini ile kunyang'anyana sijui nini likamgonga yule dada alikuwa anachungulia kule nje, limpiga kitu.
来，
Alafu na uso wake jinsi anavyotunza. Unaona mambo haya? Sijui kwamba inakuwaje. Basi balaa.
You really wanna do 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 your night. You really wanna do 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 your night. You really wanna do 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 your night.
Mambo ni mazuri.
What a beautiful night！今晚我当装谁要是个手机，读个真爱。
Basi wakawa wanapika wanatengeneza basi utani mwingi kama hivi. Basi tu ndo kama hivyo.
不用太见外。
Hapo mapenzi lazima atakuwa mubashara, sijajua bado.
撞见的人面对面的我们交换的是好感的心。
Balaa.
一生就是纯爱一个，差是难飞还是难舍难分。我跟你相赌赌赌赌一百，我陪你为赌赌赌赌上最爱，我要你不赌赌赌赌到真爱。哇哦哇哦，不安牌理出牌该来就来，不安牌理出牌要来就来，不安牌理出牌爱中要害。哇哦哇哦。
这个葡萄干面包里面放的是你最
Basi siku ile hivi ndivyo vitu alivyokuwa akivitaja kwenye siku ya birthday yake. Unaona mambo haya. Ndio maana basi akatengeneza kitu ambacho kinaitwa Jinxu Exclusive Bread. Unaona hii? Exclusive bread. Unaona hii? Ni ya ukweli vitu ambavyo vimetengenezwa na unga unga huo. Sio fahamu.
其实比这个好。
Akamwambia ni kweli siku ukifanikiwa kufungua mgahawa bibie kama ndio ndoto yako, basi mimi nitawekeza kwenye hiyo mgahawa wako kwa sababu unapika vizuri sana.
现在有我在，
Usisahau kwamba huko peke yako, ni kwamba tuko wawili.
最的是。
Tashare kibaya pamoja na kizuri. Sawa, Ndio kama hivyo.
只是单纯的想让他快乐吗？
Ni kweli hivi anataka kumpa furaha kwamba hiyo vitu anavyopika binti vimechanganywa pia na special ingredient, vimeongezwa vitu maalum binti ambavyo anavyojua, yani anaviita sharing. Jamaa, kuna mama mmoja aliniuzi hapa, ni Shilawadu, ni mbea, ameniharibia hata mudi yangu kudadeki mnyaturu nini huyu.
哎呦，我是这边打扫的阿尚啦，
Mimi ni mwanamke nafanya usafi kule kwenye resort.
我是要来这边打扫的啦。
Niko hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Muda wenu kukaa hapa kwenye hii bakery umekwisha.
刚刚哦，你们坐到这个地方，这样子，你站在这一点点，我最喜欢。
Basi da, Mlikuwa mmesimama hapa hivi, mnatakiwa msogee karibu. Mimi napenda sana kuangalia.
那你们两个现在开始哈，就是快要亲，
Lakini sasa hivi kila mmoja jaribu kuwasogelea, alafu kinachofuata ni buswe.
啊，开始，
Start action. Mama yeye anasema anapenda kuangalia. Sasa inakuaje? Sasa mbona mnanivunjia, mnaenda pesa ndio uliharibu, si ungekaa kimya mbea wewe.
这样那个啦，
Lakini wakati ulipotoka mama kama furahi.
很香。
Asema hivi vinji mandazi viko vimepikwa, harufu yake ni tamu. Leo tutakula na mwenzangu. Ana mwenzake ambao anafanya nao kazi kwa pamoja hapo. Hayo paparazi ndio kafika. Amechoka, alinunua juisi sijui huko mtaani, sijui maji. Nayo yamekwisha. Tembea kama ana matege, lakini yote kwa sababu ya umbea tu. Hasa bwana. Oh. Ubinti alikwenda kunawa baada ya kupigwa na unga wa mandazi ule. Baada ya kupigwa na yale mandazi yale akachukia.
宋先生、宋太太做的面包真好吃。
Akasikia hapo hapo jikoni wanasema kwamba huu mkate ulikuwa umetengenezwa Mrs. Son na Son ni mtamu.
吃面包，胜利哦，有心啦，
Huyu ni mtu babu kubwa kweli kweli. Yaani katengeneza hapo alafu akatuachia sisi tunakula.
好忙哎，打电话给我，
Alafu manager alinipigia simu, aliniita asubuhi nipeleke maua kwenye chumba ambacho analala. Sasa sijui najua maana ya maua ni nini.
傻在他，
Nikatandaza kule kitandani.
你是白了工的啦。啊，那个宋先生、宋太太哦，啊，一看到那个床上哦，哎呦，
Alafu kuna vitu vingine niliona pale.
你敢知影？
Mimi silienda kufanya usafi kwenye kile chumba asubuhi, nilichoona unajua ni kitu gani?
啥物你知无？
Sasa hajasema kama namueleza mwenzake. Huyo alipomaliza kuongea akasema, vijana bwana wa siku hizi bwana wanakuaga na triki. Dada akapata ujanja hapo hapo, triki akaingia. We nani?
我是那个
Mimi niko hapa ndo namsaidiaga Mr. pamoja na Mrs. Son kufanya triki kabla ya chakula cha usiku.
的人啊。
Wewe haswa? Akajidai ufunguo kapoteza. Hauoni ufunguo wake. Anataka aingie kule chumbani. Hajarizika kula chabu, anataka aingie mpaka chumbani. Anaambia jamani itakuwaje mimi ndo nafanyaga matriki jamani kule. Ufunguo siuone ufunguo wangu wa akiba.
还是你们可以好心，
Akaomba master key ya hao wadada kwa sababu wana master key ya kuingia kwenye hivi vyumba vya guest. Unaona eh?
其实蛮可怜。
Nao ni wala chabu. Akaambia bwana anatia huruma sana. Hebu mpatie. Lakini mpe masharti. Aurudishe baada ya lisali moja tu.
姐啊，我跟你讲哈，这张卡哈借你，但是只有1个小时哦。你在1个小时以内要把你的工作全部做完。
Utakuwa umemaliza shughuli zako baada ya lisali moja. Kwa hiyo unatakiwa urudishe hapa.
宋先生跟宋太太一个大大的
Hakikisha unawapa bonge la surprise Mrs. na Mr. Son. Unaona mambo haya?
你放心，是他们最大的。
Anambia jamani msijali. Tawapeni surprise kubwa sana. Basi babu kubwa ise. Haya nenda. Sasa kajifunika mtu asije kumuona. Manake vyumba hapa vinawiana. Unaona eh? Viko huku, mwingine akija huku atakuona. Sasa afungua funguo zao ni master key, kumbuka master card zile. Mara anapita Ricky.
怎么那么倒霉，又遇到他？
Mbona mimi na bahati mbaya hivi jamani? Mlango ufunguki tena. Sasa huyu jamaa alipogeuka akatambua huyu ni yule dem kwa kumtambua kwenye viatu. Ana tabia kuvaaga viatu ambavyo vina visigino vya silver. Akamjua tu kwamba ni huyu dem, yani na hiki chumba najua kabisa sio cha kwake. Ni chumba anachokuwepo Mrs. na Mr. Unaona Mrs. Son pamoja na Mr. Son. Sasa huyu dem anafanya nini hapa?
怎么那么倒霉，又遇到他？
Unajua alijiuliza maswali. Anafanya nini hapa? Maanake alimtambua kabisa. Binti mwenyewe akauliza kwamba umenijuaje? Lakini Ricky alimtambua kwa kuangalia viatu.
应该认不出我吧？
艾薇，
Tena akamwita jina kabisa, Aiwei.
这不是房间吧？
Hiki sio chumba chako, si ndio hivyo?
你怎么知道是我？
你的变装术就
Wewe umenijuaje? Akaambia si unavaaga viatu vya namna hiyo vyenye visigino vya silver.
鞋，没扣10分。
Hiyo ndo point ya kugundua. Alafu kuna joto namna hii, hali ya hewa sio nzuri. Ina maana gani kuvaa masweta namna hii? Taharibu ngozi yako wakati ni actress. Vua sasa.
穿成这样不热吗？
Usikii joto na hilo lisweta ulikuwa umevaa. Umejifunika namna hii.
我怕有狗仔。
干嘛要怕口罩？
Sasa unajifunika hivi kwa sababu unaogopa paparazi. Paparazi kwa nini umuogope wakati hujafanya tukio lolote baya? Kaambia Ricky, lakini wewe umezidi. Umezidi sana wewe. Mara kidogo unga umenata mpaka huku ile mandazi.
刚才清洁
Akaambia bwana, kwani wewe ndio unaifanyaga usafi kule jikoni kwenye mandazi? Nisikia kwamba watu wawili Mr. na Mrs. Son wako kule jikoni walikuwa wanajipikia mandazi. Kwa hiyo wewe ulipatia wapi mpaka hao maungaunga hivi?
不够的。
Kwa hiyo ulikuwa unafuata mpaka kule jikoni haukutosheka. Sasa unataka uje ule chabu mpaka chumbani uangalie jinsi wanavyofanya mapenzi, wanavyo sex, si ndio maana yake?
要进去他们的房间。
Ndio plani yako ulikuwa umepanga. Unataka uharibu uangamize kabisa ndoa yao, sio? Unataka uharibu maarufu wako uliokuwa nao kwa kuchungulia chungulia watu ovyo.
我在大荧幕里面谈恋爱的人，
Kwani unajua nini? Wewe unaipenda tu mtu kwenye skrini, huna idea yoyote kuhusu habari hii kwamba feelings zangu ziko wapi.
他是谁？
Alipomwambia maneno hayo, niambie ulianza lini na yeye huyu jamaa?
告诉我，你们什么时候？
Akakumbuka
3个月，在3个月的时候，
kuna tukio alishafanyaga na huyu binti ambaye alikuwa anaitwa Sandy.
没有时间陪你。
Wewe uko busy sana, ndio maana mimi nimeanza na huyo.
有老婆了，他没办法给你。
Yule jamaa ameshaoa, hawezi kukuletea furaha. Toka hapa bwana.
那你呢？
Vipi kuhusu wewe?
在上，只会在
Mtu kama wewe ni maarufu, unapendaga tu ukiwa kwenye skrini, lakini huna idea kwamba ni furaha kiasi gani ambayo mimi nayohitaji. Unaenda miezi mitatu, mara mitatu na zaidi. We Sandy! Akamfananisha hapo hapo, akamfananisha udem kama Sandy. Unaona mambo huyo Ricky alikumbuka ile tukio likamletea kwenye hisia za namna hii. Akakumbuka mtu kama huyo unapendaga tu kwenye skrini tu, wewe hujui kwamba mimi nina hisia zikoje, hisia zangu huwezi kuzijua.
大荧幕里面谈恋爱。
经典，
We Sandy, rudisha akili yako.
三你要清醒点。
什么心里弄痛我了啦！
Sandy, we mshenzi, nani Sandy unaniumiza wewe? Unanichanganyia story hapa. Sandy ni nani? Ndio jamaa akili yake ikarudi. Ashaanza kumuhisi kama Sandy, sijui ni vipi. Sijajua, labda ndio huyu huyu. Bado tuko sana mbali, tutajua tu mambo mengi sana.
我早就已经到
Mara paparazi huyo hapo.
好几回了。
Binti akamwambia ingia huko kwenye kuchumba ulichokuwa unafungua. Na mimi nimtoe paparazi nimpeleke mbali.
哥，有没搞错？
Akaongea tu anasema, hey, yule mwandishi wa habari hajaja, niletee mwingine.
这次访问，
Mtumie mwingine bwana, amechelewa yule. Ah, huyu si huyu superstar.
找别的记者，我就是记者啊！
Anataka mwandishi wa habari. Akamwambia mwenyewe ni mwandishi wa habari niko hapa. Yule jamaa alikuwa anamvuta kule ili asimharibie binti. Na mambo haya. Asudara akafanikiwa kuingia. Akaona vilambada. Hivi vitu vyote hivi. Mara ashangaa jamaa wanakuja kwenye chumba chao. Binti akabaki humu ndani. Sasa hakuna mtu anajua kwamba humu ndani kuna mtu. Ni kizaazaa, si mchezo. Huyu binti ni mshenzi. Hasa kama alikuwa anampenda mshikaji, kwa nini alikuwa anamkatia makatio namna ile siku zote huyo bibi Aiwei huyo? Mimi sijui kwamba hapo chumbani itakuwaje. Ataonekana, atasikia kitu gani kinazungumzwa sijajua. Episode ya 19 hiyo, basi twende tukaangalia episode ya 20. Unaona mambo haya? Twende kazi, wewe tu karibu.
祝福。